علم الإنسان ما لم يعلم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا وحبيبنا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها وبقرآن كالقمر إذا تلاها وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل جلاله، واتبعوا سنة رسول الله. اعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تجرد عريانا وإن كان كاسيا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم خيركم لأهله وأنا خير لأهلي. Anasema kiongozi wa umma huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mbora wenu ni yule atakayekuwa bora nyumbani kwake, kwa familia yake, asiwe mbora sehemu zingine, misikitini, mbele za watu, kwa sababu ili umtambue mtu si kwa kumwona akitoa mawaidha peke yake, bali tembea naye, safiri naye, kaa naye, kula naye, ndio utakapokuja kumjua udhaifu wake.
Kwa hiyo mbora wenu ni yule atakayekuwa mbora nyumbani, hasa kwa mkewe. Na Mtume alikuwa ni arwatul amthila, good example. Akasema yeye ni mbora kwa familia yake. Watu wengi hushangaa katika jamii, kwa nini mawaidha ni mengi sana, lakini haya mawaidha yanahusiana na ndoa yanasemwa sana. Kwa nini yanasemwa sana? Kwa sababu kifo na mapenzi ni vitu haviepukiki, mahama kana, vyovyote utakavyokuwa. Ndio maana Mtume asema, ya maashara shabab man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. Vijana na wanaoisikia hadithi hii ya Mtume, Mtume maagizo yake ni haya: alokuwa na uwezo basi kama amefikia umri wa kuoa afanye haraka sana kuoa, kwa sababu akioa atahifadhi yale macho yake an maharimillah, kutokamana na yale ambayo Mungu ameyakataza hayafai kuonwa. Lakini pia atahifadhi qittatun min lahmi, kipande chake cha utupu. Bilaks vice versa, kama hujaoa hutohifadhi macho, hutohifadhi utupu. Na ndio maana dunia ya leo tunaokwenda nayo 99% ukiuliza katika mujtama, yule ambaye hakuwahi kufanya uchafu wa uzinifu ni ndoto katika dunia tunayokwenda nayo, na kila mmoja ni shahidi. Tena si vijana, leo dunia imeharibika mpaka wazee. Mzee kwako wewe zinaa ni haramu mara nyingi zaidi kuliko hata ulivyokuwa kijana. Na Mtume kishawahi kusema watu watatu Mwenyezi Mungu atakamata mwanzo awatupe motoni kabla ya watu wengine wowote, akiwemo mzee mzinifu. Mtu wa mwanzo ni malikun kadhab, mfalme au kiongozi lakini muongo. Hana haja kuwaongopea watu wake, kisha wamiliki, kwa nini anawaongopea? Malikun kadhab, kiongozi yoyote akiwa ni muongo, pahala pake ni motoni. Sadaka Rasulullah. Una haja ya kumwongopea mtoto wako, una haja ya kuongopea wadogo zako. Anzimil haq, kuwa mkweli. Alhaqu ya'lu wala yula alayhi, siku zote ukweli una nguvu, uko juu, hakuna juu ya ukweli. Na ukweli una nguvu kwa sababu ni jina la Allah, Alhaq. Mtu wa pili atakayetupwa motoni ni mzee mzinifu. Man tajawaza 40 min umrihi wa lam yaghlibuhu khairihi ala sharrihi falyatabawwa maq'adatahu minan nar. Anasema Sayyidina Rasulullah, yule mtu ambaye amefikia umri wa miaka 40 halafu bado kheri zake hazijashinda ile shari yake, bado na miaka 40 bado unatomasa watoto wa watu, unahonga, unazini, unabadilisha gesti hii kwa umri huo, wallahi pahala pako ni motoni, huna haja tena. Mzee mvi yake moja ni thawabu. Yanapotoka mabalaa kutoka mbinguni pale ambako kuna wazee, Mwenyezi Mungu Jalla Jalal anayaepusha yale mabalaa wazee. Na Mwenyezi Mungu huonea haya wazee, tubu, rudi kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalal.
Kwa hiyo mzee yoyote aliyokuwa mzinifu adhabu yake ni kubwa, ni kubwa sana, ni kubwa sana. Mtu wa tatu atakayekusanywa na kutupwa motoni mapema ni maskini jeuri. Na watu huona kama hii sifa, mimi maskini, lakini maskini mimi jeuri kweli kweli, unakwenda motoni Sheikh. Huna kitu, jeuri ya nini? Tajiri kutokana na vile anavyomiliki anaweza akawa jeuri kidogo, japokuwa hausiwi awe jeuri. Na Mtume ashaona, kwa sababu kwa ile jeuri yako hata baadhi ya riski ambazo ilikuwa uzipate utazizuia kutokamana na ile jeuri yako. Mfano Ramadhani, matajiri nyoyo zao ni laini, wakitoa sadaka, pishi za mtama, za tende, Eid al-Fitri, mtu husema kabisa nilikuwa nitaka nikupe, sikupi kwa sababu wewe jeuri, unakwenda motoni. Naam, zina Waislamu. Sasa mbora wenu ni yule atakayekuwa mbora kwa mke wake. Leo mada yetu inasema, je, wewe ni mbora kwa mkeo? Au mke wako anaweza akajiintroduce mbele za watu akasema naye mume bora? Ilishawahi kutokea siku moja, vilipiganwa vita katika nchi fulani. Najua vita havina smile, havina taarifa. Baada ya kupiganwa vile vita vikatikisika, mke na mume walokuwa kiishi kwa muda mrefu, kila mmoja kashika njia yake. Mke akakimbilia Tanzania, vita penginepo vilikuwepo Burundi ama Kongo, katika njia za mifano. Kisha ikapita takriban miaka 10, mke hapati taarifa yoyote ya mumewe, uhai wake. Kila wanapouliza ambia huku hayupo, basi itakuwa hivi vita vimemchukua, basi tuombeni dua kumrehemu, basi ashakwisha. Na family ikajiridhisha, ukipata mtu inshallah olewa. Mume wake kazaa naye watoto wawili watatu, kafunga naye ndoa. Lakini mume huyu aliofunga naye ndoa, sifa yake alikuwa ni mlevi. Hadithi ya Mtume inasema watu wawili hawaingii peponi, musaddiqun bisihr, anayesadikisha uchawi, wa mudminun bil khamr, na yule ambaye anadumu katika kunywa ulevi, kunywa pombe. Huyu bwana alikuwa ni mlevi, halafu ni mvuta sigara, halafu ni tariku sala, Muislam poa. Nisikilizeni, kuna watu wa aina mbili. Kuna mtu ni hasanuddin walakinahu sayyiatul khuluq. Kuna mtu ni mzuri wa dini, anajua kutoa darsa watu wakamsikiliza, anajua kusomesha, anajua kulingania, anajua kusoma Qur'ani vizuri, lakini msiba alokuwa nao tabia, hata wake hawamwezi. Wako watu, tunao watu hao. Lakini kuna mtu sayyatuddin, mlevi kama huyu, hasali, haujui msikiti, walakinahu husnul khuluq, lakini ana tabia nzuri, anamweza mke, anajua responsibility katika familia yake, humwambii kitu, pamoja na pombe zake. Basi mwanamke kwa sababu alikuwa na sifa ya uzuri, mwanamke alipata kuishi na yule mume mlevi, kwa sababu Allah asema arrijalu qawwamuna ala nisa.
Bima faddala Allahu wa bima anfaqu. Wanaume ndo wasimamizi wa kuwaongoza wanawake. Kwa hiyo mwanaume ataulizwa mbele ya Allah, vipi dini ya mke wake? Kwa nini mkeo alikuwa hasali? Lakini mke hatoulizwa wala hatokuwa masuhulia kwa nini mume wako alikuwa hasali. Hili hatoulizwa mwanamke, bali kumkumbusha mumewe ni njia ya kheri, lakini hatoulizwa kwa nini alikuwa akinywa pombe. Naam. Lakini wewe utaulizwa juu ya familia yako, kwa sababu unawamiliki. Basi mumewe kishaondoka, kishapotea. Na wanawake walivyo, akiishi na mtu fulani 40 yauman sara maa, siku 40 tu anakuwa kama yeye. Mwanamke ni hafidh, akiishi siku kadhaa na mtu mhuni mhuni mwizi, tahamaka Qur'ani yote anasahau, anakuwa na tabia za yule mwanamke. Anaishi kadri ya wewe ulivyo, ndo atakuwa hivyo hivyo. Mazingira yote mwanamke anaishi. Inawezekana kuna mtu jambazi, watu wanamuogopa, lakini mwanamke huyo ndo mume wake na katulizana kabisa na hana wasiwasi. Sasa ikasomwa dua, mume wake mlevi kisha kufa, akatokea mume mwingine akamuona mwanamke huyu na watoto, lakini ni mzuri maumbile yake. Allah! Tena mwanamke huyu alomtokea mara hii hafanani kabisa na mumeo wa mwanzo. Kwanza kampata imamu wa masjid, na imamu mwenyewe ni khatib, kisha ni ustadh, ni mwalimu, kisha ni mujawidu saut, ni msomi mzuri wa Qur'ani, masha Allah. Akamwambia mwanamke, naomba nikuoe, takuongoza katika kheri, takufundisha Uislamu, kupitia mimi pepo ya Mwenyezi Mungu utaipata. Ndio maneno ya asatidh, mashekhe hayo. Mwanamke kashawishika, kaingia, akawa mustaqima, ndugu zanguni, akawa khamsu sala, akaanza kutekeleza ibada ya sala, akamvalisha na hijabu, akawa mutahajabat, anavaa maguo makubwa na nikab, saa nyingine anashusha nini ile umbrella wanaita, anafunua jicho moja tu. Akawa mpaka qiyamu lail, akawa anasoma Qur'an, akawa mwanamke bora, bali akawa daia, akawa analingania, toa risala, na akikaa na mume wake shekhe huyu wanazungumza mengi. Alhamdulillah, umenitoa kwenye ujahili, alhamdulillah, naitambua haki. Mimi ningekufa kikafiri ya akhi. Juhudi kubwa umeifanya, na kweli juhudi inaonekana, watoto wakasoma madrasa wakaandikishwa, lakini yule bwana kumbe hajafa, hajafa. Akasikia mkewe mpenzi kaolewa, anaishi Tanzania, hakujua kama ana mume, kwa sababu anampenda mkewe, ana mapenzi naye aliyoyapanda. Israel hub tahsudul hub, panda mapenzi utavuna mapenzi. Alishapanda mapenzi kati ya yeye na mke wake, wakawa wanakula mti huu, yeye na mke wake wa mapenzi. Kaja kwa ishu ya mapenzi. Mapenzi yana nguvu sana Waislamu. Mapenzi ni kitu chengine Waislamu. Tengeneza mapenzi na mkeo siku zote, uso wako utakuwa mkunjufu, mwenye furaha. Watu ndani ya nyumba kuna moto, kuna waka, kimekosekana kitu kidogo tu, mapenzi. Hata Mwenyezi Mungu anasema mkitoka katika hii dini, waman yartadid an dinihi, atakayetoka katika dini Mungu hana haja naye. Fasayati llahu qauman, Mwenyezi Mungu atawaleta watu wengine wapya, yusalluna yatasaddaquna bifuduli amwalihim, Watakwenda Maka kuhiji, watafunga. La yuhibbuhum wa yuhibbuna, kazi yao kubwa ni kumpenda Allah na Allah atawapenda. Mapenzi Waislamu. Na hata mimi ingekuwa hakuna mapenzi nisingekuja hapa, na nyinyi mngekuwa hamna mapenzi msingekaa kwa kutulizana mkiwa mmezunguka. Mapenzi, kuwa mbunifu, kuwa mjanja, tengeneza mapenzi. Na Mtume kisha asema wala tadkhulul jannata hatta tu'minu, hata hiyo pepo yenyewe ya Mungu hamwezi kuingia mpaka muwe na imani. Wala tu'minu hatta tahabu, hata imani yenyewe haipatikani mpaka kwanza muwe na mapenzi baina yenu. Allah, hub, mapenzi. Mtume ataka mapenzi katika ndoa Waislamu. Yuko sahabia mmoja alipeleka kesi kwa Bwana Mtume, analia, ya Rasulullah, shufi ya Rasulullah. Ambia wama asabaki, una nini? Ambia mme wangu kanipiga mpaka kanivunja mkono. Mtume akasema taliqaha, mpe talaka. Bado nampenda. Humpendi, hapa hakuna mapenzi. Huwezi mtu unayempenda ukampiga namna hii. Mwanamke anapigwa hivi kweli? Qur'ani imeshasema wadhribuhun, wapigeni, lakini hatujamuonapo kiongozi wetu baba yetu Bwana Mtume Muhammad akanyanyua mkono wake akampiga mke wake. Mfikiri Mtume alikuwa haudhiwi? Imeshuka Suratu Tahrim. Mwenyezi Mungu, kuna kipindi Mtume aliumbishwa na hao wake zake mpaka Allah akaingilia katikati, akaona huyu sasa ataharibikiwa, huyu atayumba. Mwenyezi Mungu akaingilia kati. Msimchezee namna hii. Mwenyezi Mungu anaweza akaleta wanawake wengine muslimatin kanitatin taibatin saihatin thayibatin wa abqara, anaweza akamletea wote hawa Mwenyezi Mungu jalla jalalu. Hub ndio ishu ya muhimu sana, mapenzi. Yule bwana akaja anamtafuta mke wake tena. Tizama yule mwanamke, kuna vitu vimetangulizwa. Ukitaka kumtawala mtu Muislamu, usimtawale mwili wake, mtagombana sana, hatoshika amri hata moja. Tawala moyo wake, chuma ule moyo wake. Bwana Mtume alikuwa mjanja wa kuchuma nyoyo za sahaba, nyoyo za wake zake. Wewe unashindwa hata kuchuma moyo wa mkeo, unamwambia nikija hapa nikukute umepika, nikija hapa nikukute hujatoka, unamkuta ametoka, hujaweza. Wewe unamtawala mwili wake, utaweza kutawala mwili wa mtu? Naam. Mwanaume mzima unashindwa kuwa mjanja. Huu moyo wa mke wangu unataka nini? Huu ni uchume, nimweke mkononi hasa. Wewe unaenda kutafuta mapenzi kwa waganga na walimu. Nisome alam nashraha ngapi, asisikie asione. Yani ni yote haya, yani ni yote mapenzi Waislamu, na kila mmoja ana historia ya kupendwa akapendeka. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai walbanin walqanatir almuqantarati min aldhahabi walfidda. Zuyina linnas, watu wameumbiwa kina baba kupenda. Nisikilizeni, sisi tumeumbiwa kuwapenda wanawake, lakini wao wameumbiwa kupendwa. Ukimpenda mwanzo, kisha na yeye ndo atakupenda zaidi ya vile unavyompenda wewe. Ndo maana Ummu Salamata Hindu alimpa tahadhari Bwana Mtume Muhammad. Mtume akaambia, nataka nikuoe. Akasema, ya Rasulullah, huwezi kunioa mimi, nimeshakuwa mtu mzima. Mtume akaambia, hata mimi sio mtoto mdogo, na mimi mtu mzima. Hawa wanawake ukiwakuta kwa timing zao hawana cha shekhe wala nini. Ambia basi ya Rasulullah, mimi na watoto tena, umri huu na jukuu naonekana naolewa, watoto wanazaa na mimi nizae.
Mtume asema hata mimi nishajukuu na watoto wazima. Akasema tusiende mbali ya Rasulullah, mimi ninachoogopa ni kupoteza amani ya moyo wangu, kwa sababu ana ghayura, mimi nina wivu sana, so mapenzi ninayo, nahofia kuivunja heshima yako, ukanifanya mkeo wa 11, ikakosekana uadilifu labda ndani yake, mimi sitokuelewa. Pamoja ni mtume wa Mungu, nitakuingia mwilini ya Rasulullah. Mtume akasema kwanza mimi ndo mwenyewe, na wanawake wenye wivu kama wewe ndo nawataka, kwa sababu unajua kuwalea. Waati dhi kulli haqqin haqqa. Allah, kila chenye haki yake kipe haki yake. Ukimwona mkeo ana wivu unaona ushetani huu. Sio ushetani ndugu zangu wa Kiislamu, mapenzi, mapenzi. Kisha Mtume asema kwanza mimi mwenyewe napenda watu wenye wivu, na mimi nina wivu kuliko wewe. Hata pale utakaposimama katika ardhi, na mimi napaonea wivu, kwa sababu pamembeba mtu ghali, na nitamwomba Mungu akupunguzie wivu wako na utaenjoy ukiolewa na Mtume Muhammad. Naam, chuma moyo wake. Basi mlevi huyu kuja nchi ya Tanzania, anampata mkewe kawa mke wa Sheikh, kavaa mahijabu, lakini angalia nguvu ya mapenzi. Mapenzi yana nguvu, Waislamu. Kuishi na mwanamke sio ubabe, wala sio ndumba za waganga, na wala mwanamke hahitaji mambo makubwa makubwa, mambo madogo tu. Lazima tutayataja kwa siku ya leo insha Allah, angalau tuwafurahishe, tuwe bora. Mtume hakusema khairukum, mbora wenu ni yule atakayekuwa anaadhini sana msikitini kwa adhana nzuri, mbora wenu ni yule ambaye atakayekuwa imamu. Asema khairukum khairukum li ahli, mbora wenu ni yule atakayekuwa mbora kwa mkewe. Na tunataka leo tukitoka katika darsa hii, mzungumzaji mpaka wasikilizaji, kila mmoja awe mbora kwa mke wake. Tukifika nyumbani mwambie ana aftah safhatan jadidatan ma'ak, leo nafungua ukurasa mpya, mimi nawe nishabadilika mke wangu. We si wa kupigwa, we si wa kusonywa, we si wa kubezwa, bali wewe na kuweka sehemu ya watoto wangu, wanangu kabisa. We ni mtu muhimu sana katika maisha yangu, we ndo malkia, na mfanya ajihisi kweli malkia mke wako mpenzi. Angalia mwanamke na hijabu zake, akaja mbio akamkumbatia babake watoto mlevi, mke wa imamu huyo. Watu wakashangaa, hey, shekhe karudi pale, hataka kupaniki. Ambia we jahil, vipi umevaa vipenzi vipi bwana we Una... Akaambia mimi sio jahili, huyu mke wangu shekhe. Akaambia huyu mke wangu mie. Shekhe anategemea, anajipromo kwa dini, anaweza akawa na mtu jahili kama wewe, anaweza kuwa na mjinga mjinga kama wewe. Atuache mashekhe kama sie tunajua kuvaa na kuongea Kiarabu na kusalisha, tumehifadhi Qur'ani. Hajaelewa shekhe huyu maisha yanavyokwenda, hajaelewa bado. Tunazungumzia injini, moyo unasemaje? Nimefunga naye ndoa. Yule bwana akatoa vitambulisho vyake, ambia shekhe, nashukuru kwa dharau ulizokuwa nazo, na kwa dharau ulizokuwa nazo, pamoja wewe ni mwalimu, bado unaonekana si mtu bora. Mimi nitakuonesha, mimi ni still man, najua kupenda kwa mke wangu, nimekufa nimeoza, chochote kwa ajili yake nitafanya, na nishafanya mengi sana, na yeye anajua kupendwa. Okay, akatoa certificate, ambia umeona ndoa hii, nilifunga naye ndoa kwa halali na tumezaa watoto. Shekhe kaona mambo makubwa, na shekhe naye akatoa vyeti vyake vya ndoa, ambia na mimi nimefunga naye ndoa na nimezaa naye watoto. Itakuwaje mahakamani? Bwana ataka mke wake, na shekhe hataki kumpoteza Ansari Sunna wake alompika.
Hayo ndo mambo ndugu zanguni. Hebu wewe ukipata mtihani kama huu utajiweka sehemu gani? Utajivunia? Lakini nikiwa ndani kwa mama yenu ndani sijui hata alifu wala be wala te. Ushekhe wangu unaishia huku. Ushekhe wangu unaishia huku huku. Na ndugu zangu wa Kiislamu, katika kuwavumilia kina mama si kwamba kuna hasara, wallahi kunapatikana na uwalii ndani yake. Zamani alikuwepo mwana wa chuoni, alikuwa na mkewe mbaya sana, lakini ni walii mkubwa, mpaka anaweza akapanda kipando kama simba, anamkamata simba anapanda, daraja kubwa hii. Bakora yeye anakamata nyoka yule walii. Naam. Siku moja wanafunzi wake wakamtembelea nyumbani. Walivyomtembelea nyumbani, wakamuuliza mke wake, mama, shekhe na mcha Mungu yupo? Akasema naam yupo. Akaita, we shehe Ubwabwa, hebu toka huko. Wale wameshika kichwa, inna lillah, anaitwa Shehe Ubwabwa huyu. Mama ataangamizwa one time na Mungu, huyu kipenzi cha Allah. Wakamwambia shekhe, tunataka kusoma. Kwa nini mke wako anakudharau namna hii na wakati sisi tunakuheshimu? Shekhe akasema, huku kunidharau kwake na mimi kumvumilia kwangu ndo leo nimepata uwalii wa hali ya juu mpaka napanda simba. Hanikubali mke wangu, lakini namvumilia na huyu ndo anayenifaa. Hata siku moja mke yule anatengeneza vitu vyake vya kupika, akamwona mtu anaruka juu ya mabati na makanzu anapeperuka. Akashangaa, sema la haula, kuna watu Mungu kawachagua. Muda mchache anaingia mumewe, anaambia sio wewe Shehe Ubwabwa, shekhe wangu, wapo watu wana karama zao, nimemuona wallahi shekhe anapaa hewani. Akaambia mke wangu, sio ndio nilikuwa mie, ulikuwa wewe wapi? Ambia wallahi nilikuwa mie. Ambia ndio maana utaka kuvunjika mguu pale. Hamkubali, hamkubali aslan. Yuko mwingine alikuwa na mke anamsumbua, anamsumbua. Watu wakamwambia, si bora umwache, mpe talaka, mke gani huyu? Akasema naogopa kumwacha, zile tabu anazonisumbua ataenda kumsumbua mwingine, bora aendelee kunisumbua mie. Kwa hiyo kuna mwanaume na kuna mwanaume bora. Yuko mwanamke ni mkorofi, anamdharau mumewe, lakini amekufa ameoza kwa mume huyo, hawezi kuachana naye. Na kuna wanaume wanajua kulea, na hata Bwana Mtume Muhammad hivi ndio alivyokuwa akiishi na wake zake. Wakana yamzah, alikuwa akifanya utani Bwana Mtume. Nisikilizeni kwa makini Waislamu, mke ana haki nyingi sana, na kuna mambo angalau 19 ukiyafanya kwa mkeo utakuwa umechuma roho yake mke wako. Jambo la mwanzo, mlishe mke wako pale unapokula wewe. Hii ni amri na ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, ipo katika Riyadhu Salihin. Leo imekuwa kinyume. Mke wako yuko Dubai, yuko Oman, anafanya kazi na hajaenda kwa kupenda, anapigwa makofi tu huko katika kufanya kazi, anatukanwa kwa sababu unampa dhiki, anaona maisha yanaenda ndivyo sivyo. Ishawahi kutokea katika mkoa, haina haja ya kuutaja, ni jambo la kusikitisha sana. Yuko mwanamama mmoja, ndugu zanguni, hao ndo wanawake tunaowaoa. Watatupenda vipi wanawake? Amani itaingia vipi ndani ya nyumba? Huyu mwanamke alikuwa ni mwanamke mzuri, kaolewa na bwana mmoja, na huyo bwana sala tano. Ndio maana kuna mzee mmoja aliletewa kijana kwa ajili ya kuposa nyumbani kwake. Sikilizeni jamani. Akaambia, shekhe, tumekuja tumeona una binti, sisi ni washenga. Akauliza, nani ataka kuoa? Akasema huyu hapa, sifa zake, huyu anasali sala tano, ni ustadhi, kasoma dini kiasi chake.
Angalia yule mzee wa Kiislamu alichojibu, akasema sawa, mi binti yangu hahitaji kwenda kuswalishwa, kufundishwa sala tano, anajua kuswali. Msiniambie kwamba anasali sala tano ili iweje? Mimi nataka muniletee mtu gani ataweza kuamiliana na binti yangu, sio mtu anayesali hizo sala zake sala hizo zake. Mmenielewa ndugu zanguni? Man atakum tardhauna khulqahu wa dinahu fazawiju, hicho ndo kigezo. Asije mtu kajipiga malemba kama haya na kanzu, japokuwa ni alama ya mtu mwema, lakini Mtume akisema atakayekujieni mnairidhia ile tabia yake. Angalia mambo yalivyokuja. Siku zote ukisoma ibara au sentensi ya Kiarabu, kama imetaja mambo mawili, kile cha mwanzo kilichotangulizwa ndo kizito na ndo cha thamani kuliko kinachofuatia. Hadithi imetanguliza atakayekujilieni mkawa mnamridhia khulqahu wa dina. Angalia vitu hivyo, kwanza tabia kabla ya dini. Sijui mnanielewa Waislamu? Kwa hiyo haya mambo ya kuambiana kaja hapa ni anaitwa Sheikh Othman yule mtu mcha Mungu, hivyo baadaye anaweza akawa shekhe lakini ndani ya nyumba bomu. Ndio maana shortcut, ukimwona mtu kakaa katika mimbari kama hizi, ili umjue ni shekhe kweli, nenda kamuulize mke wake nyumbani, vipi huyu bwana, unaonaje, ni shekhe kweli au? Akisema mashallah, muombeni dua, huyu ni mtu wa kheri, basi ni mtu wa kheri. Lakini mkifika, vipi huyu bwana, bomu ili ana tamana ushekhe huko huko, matusi, ngumi, mtindo mmoja, hana lolote. Mpaka wengine ambia, mme wangu wewe ndio unaoyasema mimbari, ndio unatufanyia sisi familia yako hivi. Mtu aweza akawa shekhe na vituko anavyo. Haya mambo ya ndoa wacha tuyazungumze Waislamu. Hali mbaya, watu watauana jamani, kwa sababu msione mawaidha ya ndoa kwamba ni madogo, ndoa yamekamata jamii, kwa sababu watoto wanakuwa kama mayatima, kwa sababu wazazi wametengana. Wanawake wanaachwa kila leo. Ufikiri ni baba gani atakubali kwenda kulea watoto wa wenzi wake isipokuwa ni mcha Mungu kweli kweli na amependa kweli kweli? Kwa sababu wanaume wengi kila mmoja anamtaka mke mpya. Ndoa watu hawajaijua, hawajajifunza, wanaingia ingia tu. Si jambo dogo hili. Wajuzi wa ndoa wanatafutwa, mambo yashaharibika. Lakini mwanzo watu kabla hawajaingia katika ndoa hawahitaji ushauri, kila mmoja anajua kupenda, basi khalas khalas. Hivi wewe mtu unamuita aisuluhishe ndoa yako, yeye mwenyewe na mkewe hawaelewani, unataka kusuluhishiwa nini? Ndugu yangu Muislamu, kwanza muone anavyoishi na mke wake, kwanza muone. Ah, mashallah, hapa tutapata faida. Na ndoa wala haihitaji umri. Unaweza ukawa na umri mdogo tu, lakini ile akili yako ukaifanyisha kazi ukawashinda mpaka watu wazima. Yuko mtu simtaji, na Mwenyezi Mungu amuhifadhi, na sijasema ni mie, sawa eh? Wale wakwe zake wanamwambia, wallahi Mwenyezi Mungu akupe kheri mtoto wewe, hivi unawezaje kuishi na binti yetu? Maanake mimi na baba yako tunagombana usiku mzima, tunanuniana wiki nzima. Sasa mpaka zile kesi za wazazi wanazileta kwa mkwe mdogo, mpaka mama anamhusudu mwanawe, ambia alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amekupa neema, hamgombani kama mtu na mdogo wake. Na mimi ningepata maisha hayo, baba yako anamviki huyu huyu. Huoni neema hii? Tumezoea siku zote kesi tunaenda kushtaki kwa wazee, tukikaa katika mstari hatimaye wazee wanakuja kushtaki kwenye mikono yetu. Hii ni faraja kiasi gani Waislamu? Faraja ya hali ya juu. Unahitaji tunzo, na tunzo hii atakupa Allah na Mtume Muhammad. Pepo utaipata ukikaa na hawa watu vizuri. Wanawake ni watu wazuri.
Miongoni mwa sifa katika nyumba, yanapotokea matatizo ndani ya nyumba, hata kama kakosa mke wako, wallahi jifanye wewe ndo umekosa. Mke wangu basi mimi ndo nina matatizo, ndo hivyo hivyo, japo kosa ni lake. Jifanye wewe ni mkosaji kabisa, tena jikosoe, jiweke chini yake, utamkuta mkeo mpenzi anabadilika na mambo yanakwisha. Lakini unanuna, unakaza, ufikiri hali itakuwaje? Okoa ndoa yako. Hakuna mwingine atakayekuja kuiokoa ndoa yako. Malizana naye, tumia akili yako ulomzidi mke wako, isifikie stage mambo yenu ya ndani kila mmoja akayajua. Faida yake ni nini? Mtazungumza mpaka aibu za ndani, kwa sababu mnatafuta suluhu, na mnapotafuta suluhu sipo. Sasa umeoa mwenyewe, umelala naye, usisahau huyu ni kipande katika maisha yangu, tumeshare pumzi zetu, kwa sababu maisha ya ndoa sio maisha ya maskhara, kwa sababu hata ugomvi wake ukitokea mpaka mnasahau kama tulilala kitanda kimoja. Lakini nikwambie, wanawake wote dunia nzima, wallahi ni baba mmoja, ni mama mmoja. Ukimtaka mke wako awe safi, atakuwa safi maisha yote, hukumjulia tu. Mwanaume ambaye Mwenyezi Mungu amempa ile sifa ya urujula, hakuna mwanamke anayemshinda hata kwa siku moja. Ikiwa umeweza kumtongoza, umemkomvisi, umemshawishi mpaka akakubali kuolewa na wewe, mpaka akakubali kubeba na ujauzito wako, vipi anakushinda? Jambo la mwanzo, mlishe. Hii ni sekta moja muhimu. Work hard, don't give up. Fanya kazi kwa bidii, umia kwa ajili yake. Mhonge mke wako, mtunze mke wako, mlishe mke wako pale unapokula wewe. Mlishe vitu vitamu vitamu vizuri anavyovitaka mke wako. Ilitokea mkoa huo siutaji wallahi, yuko mwanamke mmoja kaolewa, mume wake akaanza kuwa mvivu, hataki kumlisha mke wake. Na hapa kuna hatari Waislamu. Mke ambia mume wangu, mimi nimechoka kunywa uji, kafanye kazi. Ambia nifanye kazi wapi? Mimi mwenyewe nimechoka, hakuna kitu barabarani, hakuna kitu hivi, mke wangu, mume wangu, tunafukuzwa kwenye kodi za kupanga, na hii ni dhulma hii. Mwanaume ni msimamizi bima anfaqu, kwa sababu anatoa chake kumpa mke wake. Huyu mwanamke wallahi akaona maisha yanazidi kuwa ya dhiki, mume analala tu. Wanawake wenzi wake wakamfuata. Shetani wa mtu ni mtu. Ambia shoga, hao wanaume hawana mpango, na umaskini unataka mwenyewe, umaskini unautaka mwenyewe, lakini wewe una hazina. Sisi mwenzio tunatoka usiku, tunatumia salama condoms, afya zetu salama, tunakwenda kujiuza kwa wababa, unapata hela unaoitaka. Huyu mjinga atakupasua kichwa tu na sala zake, na ni mjinga kweli. Yeye analala tu, mtoto wa watu umemweka ndani. Sasa nitatokaje? Ambia nitakupa njia. Mwambie umepata kazi ya security, kwa sababu ni mvivu, hata kukatalia. Mwanaume anayejijua majukumu yake hamruhusu mke wake kufanya kazi, kwa sababu mkeo akitaka kufanya kazi, wala usimwambie hakuna kufanya kazi, la, mwambie mke wangu, utaka kulipwa ngapi kazini? Nitakulipa 100. Unayo jeuri hiyo? Jeuri hiyo unayo? Wewe kila siku ni mtu huna tu. Nikwambieni siri iliyokuwepo, hakuna maisha ya tamaa. Maisha ni kuridhiana, lakini ukweli usiopingika, maumbile ya dini, mwanamke ni mtu wa kugharamikiwa, na mwanamke anapenda akipewa kitu na chenchi ibaki. Usimpimie pimie mke wako, mshawishi mpaka ajue maisha na dunia iko hapa. Pigana kwa ajili yake, yeye ni mtu wa kukaa ndani. Wakarna fi buyutikun, Allah kashamwambia kaeni ndani. Pale ndani mtengenezee, mtafutie ya alal asaf, mtafutie televisheni nzuri, weka. Sio israfu ndugu zangu wa Kiislamu. Ingia huku chwakalika, kopa, azima, nenda kamridhishe mke wako.
Mwekee television ajidai, ana wageni yule, mwekee sofa seti pale, mwekee kapeti mke wako, mvishe hasa, abadilishe. Hata akitoka barabarani, wewe mwenyewe nafsi yako, akija ndugu zake, we makabati yote kanunulia baba fulani, we kila wiki unabadilisha simu, japokuwa we simu yako ni ya kitochi, unamgharamikia, unamtunza mke wako, kwani akipendeza ni faida ya nani? Kipodozi kile hakijui mtoto wa watu. Mafuta, mwanamke ngozi yake laini, ilembwelembwe kidogo, imekuwa kama ya chura, hapati kitu. Mwanamke ili awe mzuri ajirembe, na ili upate haki zako kwake, kwanza wewe mpe haki zako. Wallahi, mke mpe kila kitu, hata siku moja hawezi kukatalia tendo la ndoa abadan. Lakini umemuudhi, umemsema, umemtukana, hana hata ladha na wewe, ufikiri atakupokea? Sana sana atakusukuma huko, na utafanya kwa ajili yako, yeye haoni faida yoyote. Na akipata upenyo wa kwenda sehemu nyingine, ana enjoy sex kuliko kwako. Na si kwamba hujui, kwako ni kero zimejaa, kifua chake kimejaa dhiki ya maneno yako mabaya. Ndugu yangu, huna kitu, hata maneno mazuri kwake huna, angalau kumsifu tu huna. Mwanamke akaja kwa mkewe, kwa mume wake, akaambia, mume wangu, maisha tunaoenda yenyewe nayo yako hivi, mimi nimepata kazi sehemu ya ulinzi usiku, itabidi uniruhusu, siwezi kukubali watoto wangu wanashinda na njaa. Mwanaume kaumia, sasa kazi zenyewe mpaka usiku, sasa nilishe nsiende kufanya hiyo kazi. Ambia nenda kafanye tu, nitafanyaje sasa? Wewe mwenyewe unaona usawa wenyewe mbovu. Kamruhusu mkewe kazi ya usiku kwenda kuuza miili. Kashona nguo za security za uongo, anatoka, anarudi, anabadilisha, anapata 50,000, anapata 200,000 kwa usiku mmoja. Mambo yakafunguka ya kimaisha kupitia uchafu wa zinaa. Akanyanyua vyumba viwili, chumba kimoja akaweka gypsum, akaweka tiles, akawasomesha watoto wake international, aingiza pesa, na anamvisha huyu darueshi wake wa ndani, analiwa kanzu, anakwenda kusali, analiwa raba, apigwa tai. Hey, wife nifikirie na simu bwana, si unajua tena na hela ya kahawa, najua halijielewi hili, mimi nalelewa na wanaume na wewe. Halafu akija msikitini dua ndefu, rabbana atina fid dunya hasana. Dayuthi mkubwa we, huyu hafai kupewa mke asiojielewa huyu. Nyumbani dini kubwa, Waislamu msiione dini ndogo. Usichanganye kichwa cha mtoto wa watu. Baadaye mwanamke kapata ujauzito kwa huyu mumewe, akajifungua kwa operesheni. Madaktari wakamwambia huruhusi kufanya kazi nzito, miongoni mwazo usikutane na mume mpaka ipite miezi 6. Ikabidi akae ndani, kwenye biashara haendi, hela hakuna tena. Anaambia mumewe, kanitafutie supu barabarani, nitakufa na hii hali ya njaa. Angalia jina dume, mke wangu wewe mwenyewe unajua mimi sina kazi, hiyo supu nitaitoa wapi mimi? Mme wangu hangaika, wewe si ndio mume wangu, lakini nenda hata huko viwandani kaombe, hata kafagie barabara unitunze, nitaoza nitaharibika. Akaambia tuombe Mungu tu, amna kabisa, mimi nikafagie mimi. Kwani wale wanaobeba mitorori ya maji sio watu kama wewe? Wanatunza familia zao. Si mmemwona jamani, mwanamke kamkimbilia mlevi wake kamwacha imamu. Sasa mlevi atadhalilika, pombe zake atamalizia huko, lakini mke japo akirudi atambebea hata ndizi. We mfuko hata wa machungwa 500 hujui. Mume wangu umeniletea nini? Tulikuwa msikitini huko tunafanya mahesabu msikitini, nikipata wapi muda kukuchukulia matunda? Vitu vingine uangalie, watu wana majukumu mengi. Hayo majukumu yako, mimi nimekufuata wewe. Unapoteza amani. Tena watu kama hawa ndio hupenda kuongeza wake kumi kumi. Hapa ana chuma cha kwanza, chuma cha pili, kisa yeye imamu anaoaoa tu.
Kuoa ni jihadi ya hali ya juu Waislamu. Huyu wa mwanzo umemridhisha, umempendezesha, ameridhika. Unaoa tu, mwisho watatilia na sumu au utarogwa wewe. Kwa nini ufikiri wanawake wanakataa mume kuongeza mke? Kwa sababu mke mpaka asema huyu hana kitu, huyu hana maisha, muoe nani huyu? Mimi mwenyewe ananichanganya hapa, afu analeta tamaa za ajabu. Kweli tamaa, na una tamaa kweli, hujafikia kuoa bado, hujafikia kuoa. Huyu hujamridhisha, umemridhisha kwa kipi? Wewe unataka umuoe mke wa pili, na wakati huyu wa kwanza hata chumba kimoja hujamjengea, umempangishia tena, umempangishia chumba kimoja. Inna lillahi wa inna. Hata ungekuwa wewe ndo mwanamke ungekubali kuongezewa? Nishakuvumilia dhiki zako, huna mbele wala nyuma, sasa hivi utaka uletee matatizo. Na sunna ya Mwenyezi Mungu katika ulimwengu ni kumpelekesha mtu na kumuumbua mtu mambo ambayo bado hajayafikia akayafanya. Ufikiri machozi ya wanawake hayafiki? Siku zote umemlaza na njaa akakuvumilia, sasa hivi unaleta tamaa za ajabu ajabu. Allah hawezi kukuacha, lazima atakupa mtihani. Mwisho unakimbilia kwa Sheikh Othman Michael, vipi bwana, sijui wanawake vipi, sijui nimeoa naona huku chini kumekufa. Laana hizo, network haisomi tena. Na unaanza kusema nilivyomuoa yule mwanamke, naona maisha, nimefukuzwa kazi, mambo magumu. Ulikuwa bado. Haya mambo yana wakati wake. Basi Waislamu, ikafikia hatua yule mwanamke anahitaji supu, mume kakaa ndani, hataki kwenda. Basi alitoka na ule mshono akaenda kujiuza. Alivyofika akafanyiwa machafu, ule mshono ukafumuka, kidonda kikawa kinatoa usaha. Mwanamke huyu anapelekwa hospitalini, yuko hoi, yuko hoi. Utamjibu nini Allah? Wanawake wanateswa na wanaficha mengi, na wangesema hata dada yako ungemnyang'anya shemeji yako, akwambia kaa kivyako. Wanawake wanapigwa. Unamkuta mtoto watu kaamka kavimba, hawezi kukurudishia, analia tu, anaona aibu kuondoka kwao. Wallahi kuna watu miongoni mwa haki umlishe, humlishi, unamdhulumu sana mwanamke. Wanawake wengi ukifanya bathi wanaziniwa ovyo ovyo. Sasa unamtia dhiki, unampa tabu mpaka anaingia madeni, mpaka ufikiri wanaingia kwenye mikopo ya riba na vikoba vya ajabu, ufikiri nini? Dhiki inazidi, na yeye ataka apate simu, sio tamaa ndugu zanguni, alale pazuri, mume mwenyewe ndio huyu, mpaka ananawa mikono. Na mtihani gani? Hawana furaha katika ndoa. Jambo la pili, umvishe mwaka mzima hata kikanda mbili, sio kikanda mbili, zile chupi za ndani za mkeo zikiwekwa mbele za watu aibu, zimekatika kamba kamba, tena kaja nazo kutoka kwao. Kisha Mtume akasema ijtanibul wajha, na kabla ya kujiepusha na nyuso usimfokee mbele za watu. Lakini anapewa matusi mbele ya kaka zake. Unajua huyu dada yenu mjinga mjinga sana huyu. Uwe na ustaarabu. Ulisahau ulikuja umeinamisha kichwa chini, kumbe ndio tabia zako. Tena mara nyingine nitakufurumusha na dada yako, usinione hivi hivi, mimi kichaa. Na wapo watu wasema mume wangu ni mkorofi. Unaitwaje wewe Muislamu gani wewe? Nairudia hadithi ya Mtume, khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairun li ahli. Mbora wenu ni yule kwa mkewe. Nauliza swali, we ni mbora kwa mkeo nyumbani au ni mshari kwa mkeo? Yule ambaye hajawahipo kumpiga mke wake, hebu anyoshe mkono juu. Mungu anakuona. Mashallah. Angalia wazee hasa ndo. Vijana nyewe msinyoshe, si mmeoa juzi? Wewe umeoa wiki iliyopita. Fa maskhara. Nilipata kumsikia shekhe mmoja pia, usifanye ujinga, mke akifanya maskhara chapa kibao. Hapigwi mwanamke. Alinifurahisha rafiki yangu mmoja, alisema mke wake akimuudhi anatoka mbio nje, anaenda kumnunulia chips mayai, ugomvi unaisha, anaenda kumletea zawadi. Tukatubu kila mmoja kwa mke wake mpenzi.
Kaombe msamaha ili uwe mume bora mbele za watu na mbele za Rahman na mbele za Bwana Mtume Muhammad. Kamtake msamaha mke wako, mwambie mke wangu, nitakufanyia chochote na kuomba unisamehe yote yaliyopita, na una uwezo mkubwa kuyafuta. Umwelewe mkeo. Hadithi zinasoma kote kote. Kushafahamu mimi ndo mume wako, nikihitaji tendo la ndoa wakati wowote ni haki yako, lakini mara nyingine mwanamke anakuwa hahitaji. Muelewe mke wako, na haya ndo miongoni mwa vitu ambavyo vinatengeneza mapenzi. Basi kama hutaki haya, inshallah. Wakati mwingine hujihisi dhiki kabisa, hayuko sawa. Pia mwanamke anahitaji kufanyiwa ikramu katika jambo hilo. Hili jambo itakiwa linapofanywa, hakikisha ameridhika mke wako, na wewe pia, wala hairuhusiwi ukafanya yeye haiko radhi mke wako. Hapa Mtume alipazungumza sana. Nilikuja na fikra ya kuzungumzia salatu ala nabii, lakini insha Allah hii mada niliyoizungumza itabidi tuiweke hakiba, tuiongezee wiki ijayo, kwa sababu ni mada muhimu. Kuna vitu 19 bado sijavinena mwanamume kumfanyia mke wake, ila ninachokuombeni leo, ukiondoka katika muhadhara wa leo, tafuta matunda, tafuta pipi, tafuta na jina zuri, kamwite nalo mke wako. Halafu jitahidi leo, usione haya wala vibaya, jitahidi sana muogeshe mke wako mpenzi, mwagie mke wako na haya aliyafanya Bwana Mtume Muhammad. Kamsifu msifu, hata kama mlikasirika, usisubiri ya kuombe wewe msamaha, wewe tubu, rudi kwake, omba msamaha, na lile kosa fanya umekosa wewe, hata kama amekosa yeye. Ulama anasema laqad iktashafna, si ndio tumegundua hivyo. Kisha wakagundua ukasema kwa siku mwanaume kwa siku anazungumza maneno 6,000. Yani muhadhara wangu niloanza mpaka hivi sasa nimenena maneno 6,000. Tena wanasema maneno 6,000, mwanaume kajitahidi kaongea sana, lakini mwanamke kwa siku anazungumza maneno 20,000 na amepunguza. Na katika hayo maneno 20,000 hamna point, porojo nyingi, masengenyo, umbea, lawama. Sasa sisi wanaume tuna desturi, hatutaki kusikiliza zile porojo za wake zetu, bali mwanaume hodari na bora ni yule anayetoa muda hasa kwa ajili ya kwenda kusikiliza zile porojo za mke wake. Na kama huo muda huna wa kutoa muda kusikiliza porojo zake, wako wanaume watajitolea kusikiliza porojo za mke wako, hata iwe ndani ya daladala watamsikiliza na atakwenda. Akiongea jambo hata halichekeshi, msikilize, usimkatishe story. Wewe unaongea naye kaingilia, nyamaza, alafu wewe jichekeshe chekeshe japo hamna chochote. Tena wakasema ulama, mwanaume bora, mimi nanukuu Waislamu na mkitaka akwali nitakupeni. Wanasema mwanaume bora, mwanaume anayejielewa, playboy wa maana ni yule anayetawaliwa na mke wake. Sijui niombe dua, Mwenyezi Mungu ajalie tutawaliwe na wake zetu, tusemeni amin. Mwingine anasema subutu. We mke hajui hata mumewe amekwenda wapi, kisa kuna timu ya Arsenali usiku, milango tu kacha kacha, ba fulani unaenda wapi? Sio kazi yako, koma, usinifuatilie fuatilie, niache kama nilivyo. Ah, jamani. Fadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillah. Njoeni na mimi wiki ijayo tutaendeleza maudhui.